Sallallahu alayhi wasallam aliposema, walillahi utaqa'u minan nar wadhalika fi kulli layla. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu kama huu au mwezi mtakatifu kama huu, ana watu kila siku anawacha huru na moto wa Jahannam. Wadhalika fi kulli layla, kila siku, kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anawacha watu na moto wa Jahannam. Sasa jiulize, katika wale ambao kwamba wanawachwa na moto wa Jahannam huru, ni wewe uko miongoni mwao au uko nje? Iwapo hutaki khairi ambazo kwamba zilizomo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, utaingia katika kikundi kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisema, man hurrima khairuha faqad hurrima, yule ambaye kwamba atanyimwa khairi ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi huyu amekosa khairi kubwa, amenyimwa jambo ambalo kwamba ni kubwa. Waislamu, tutangulize maneno haya ili yawe ni kielelezo cha yale ambayo kwamba tutakuja kuyazungumza. Inna mahabbata Allahi min a'zami al-maqamati al-ibada allati taduru 'alayha ar-ruh at-ta'a was-sayru ila Allahi ta'ala wa tasuqu al-mu'min ila qurbi min Allahi tabaraka wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala fi hadithin qudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Tukiwa tunatanguliza maneno haya, na wameyatanguliza wanavyoni katika kusimulia jambo moja au katika kulieleza jambo ambalo kwamba ni moja, na jambo lenyewe sababu naili mahabbat Allah, ni miongoni mwa sababu za wewe mu'min kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema inna mahabbat Allahi min a'zami maqamati al-ibada, hakika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndicho kilele cha ibada ya mu'min ile ambayo kwamba anaitekeleza. Tukimaanisha kwamba mu'min yoyote anapokuwa anafanya ibada yake anatarajia mambo haya, anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapendwa. Baada ya kupendwa, Allah subhanahu wa ta'ala atamridhia. Baada ya kumridhia, atamweka miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Baada ya kuingia katika waja ambao kwamba ni wema, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka katika pepo yake. Lidhalik imekuja yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawma idhin la yu'adhib 'adhabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi ambayo kwamba umetulia, nafsi ambayo kwamba imetulia ni ile ambayo kwamba lazima imejawa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa mtulivu ukiwa huna mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa mtulivu ukiwa utiifu wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mchache. Hujamjua Allah subhanahu wa ta'ala, hujajua ni kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala anakihitaji kutoka kwako, na wewe unahitaji nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo wanavyoishi Waislamu. Waislamu wanaishi kutekeleza ibada kwa sababu ibada wameamrishwa. Hawaishi kutekeleza ibada kwa kujua natija ambazo kwamba zitatokamana na ibada yao. Wakiambiwa kwamba swali, watakuja kuswali. Wallahi, Muislamu anasoma suratul Fatiha kila siku ya sala, lakini hajawahi kujua maana yake. Kwa nini? Kwa sababu hajataka kujua natija ya ibada ambayo kwamba anaifanya. Lau angelitaka kujua natija, angesoma suratul Fatiha ma'a tadabburi bimaani, pamoja na kujua maana yake ni nini. Kwa nini niisoma suratul Fatiha katika swala? Kwa nini niisome mwanzoni nisiisome mwisho? Kwa nini niisome wakati ambao kwamba ninasimama sio wakati wa kukaa? Hayo yote ni maswali lazima Muislamu awe anajiuliza, na hajiulizi isipokuwa yule ambao kwamba anatarajia natija mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, tukijua kwamba kilele cha kufanya ibada ni wewe kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mardhia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amekuridhia. Na pia vile vile utaingia katika miongoni mwa waja ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakhtari kuwa ni waja wake ambao kwamba ni wema. Allati taduru alaiha ruhi taa, haya mapenzi, mzunguko wote wa ibada unazunguka kwa haya mapenzi, kama vile tulivyotangulia kusema, ukitekeleza lazima unatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akupende ili akuweke sehemu salama, kwa sababu tunajua kwamba Kila anayependa na kwa yule ambaye kwamba anampenda anatarajia mazuri. Hauwezi kutarajia jambo ambalo kwamba ni ovu kutokamana na yule ambaye kwamba anakupenda. Kwa hiyo sote tunafanya ili tujikurubishe kwa Allah, ili tupendwe na Allah, ili Allah atulipe malipo ambayo kwamba ni mazuri. Wasairu ila Allah tabaraka wa taala, na hili la mapenzi ni jambo ambalo kwamba ni gurudumu linatupeleka sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo gani? Watasuqul mu'min ila qurbi min Allah, na pia vile vile linampeleka huyu Muislamu au mu'min aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka kumwambia jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kiwepesi, hapati shida, kwa sababu amekuwa ni mazoea yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imani na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yako ndani yake. Huyu mu'min hapati tabu, hajitesi. Yeye akitaka kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala anaongea kwa lugha ambayo kwamba ni nyepesi, na anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nimemwomba na ni lazima atanijibu maombi yangu. Qala Allah ta'ala fi hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maneno yake matukufu katika hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, lakini huyu mja hatojikurubisha kwangu mimi kwa kitu ambacho kwamba ninakipenda zaidi kuliko kile ambacho kwamba mimi nimemfaradhishia. Kwa hiyo kwa kutokamana na maneno haya ambayo kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, nina imani ya kuwa hawa wote ambao kwamba wamekusanyika wanaingia kwenye kifungu hichi. Hatajikurubisha kwangu mimi mja kwa kitu chochote kile kingine kuliko kile ambacho kwamba mimi nimemfaradhishia. Waislamu tunajua sote sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia sisi saumu, na sote nina imani kwamba tuko ndani ya saumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba ni kubwa tunalifanya ili kujikurubisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ili kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tukiwa tunazungumzia, tutazungumzia haya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi yatapatikana kwa huyu mu'min. Na kabla ya kuingia kote huko, ni lazima mu'min atambue ni amali gani ambazo kwamba ni bora atazifanya yeye kama mu'min ili kufikia daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au daraja ya kuchukua sababu nyingine za kwamba yeye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, alfaraid, kama ilivyotangulia hadithi tuliyoisoma kwamba hatojikurubisha mja kwa kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa yale ambayo kwamba anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ya faradhi. Kwa hiyo alfaraid ni jambo mojawapo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kumpenda huyu mja kutokamana na lile jambo ambalo kwamba ni la faradhi. Wa minha as-sala, kutokamana na mambo ambayo kwamba ni ya faradhi ni sala. Ukiangalia katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliposema, buniya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah, thumma ba'da dhalika iqamatu as-salah. Baada ya kutamka shahada, kisha baada yake ni iqamatu sala, ni Muislamu kusimamisha sala. Kwa hiyo kusimamisha sala ni jambo ambalo kwamba ni la faradhi na ni jambo pia vile vile lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analipenda. Ithbatan lidhalik, kuthibitisha jambo hilo kwamba linapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja kama kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ay qala thumma birru al-walidayn qultu thumma ay qala thumma al-jihadu fi sabilillah qala haddathani bihinna walau istazadathu lazadani rawahu Muslim. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mafuhumu ya hadithi tuliyoisoma, tukijua na hili hadithi hii imekusanya mambo matatu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda au ameyatangaza. Wadhalika ala lisani rasulihi hina qala sa'alahu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, ni amali gani, ni matendo gani Ambao kwamba yanapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu akiondoka akitembea, ana ramani kamili ya kujua ni kitu gani ambacho kwamba au ni ibada gani mimi nikiifanya inampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada nyingine. Tunajua ibada ni nyingi, unaweza ukafanya ibada nyingi, utatoa sadaka, utafanya nini, zote zina fadhila zake, lakini ukijua kwamba unataka kujikurubisha na Allah, inapofikia mu'min anataka kujikurubisha na Allah, kuwa na mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima aitizame hadithi hii ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyul a'mali ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo kwamba yanapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qal as-salatu ala waqtiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu kwa upole sahaba kama huyo akimwambia as-salatu ala waqtiha, ni Muislamu kuitekeleza swala kwa wakati wake. Jiulize, ikiwa unataka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala yako unaitekeleza kwa wakati au wewe unaadhiniwa uko nyumbani kwako kwa sababu ya kwamba unafungua mwadhini au unafungua futari ya saumu yako uko nyumbani mpaka kunaswaliwa, hujafika msikitini, unakuja baada ya kuswali ili uswali. So unamwambia kwamba nilikuwa na kiu, nilikuwa saumu kidogo imenibana, wallahi sijaweza kuja kuswali mpaka nimemaliza. Je, jiulize, unaitekeleza swala kama vile alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, au unakaa nyumbani mpaka umalize iftari yako? Swala yako ni lazima iwe na vigezo vyote ambavyo kwamba vimekuja kwa mafunzo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Rasulullah alikuwa akiswali vipi? Lazima uwe na khushu, tadabbur, khushu iweko katika swala yako, huo unazingatia ni kitu gani ambacho kwamba unakifanya. Muislamu ni lazima uswali ukijua kwamba swala yangu ninayoiswali hii inaweza kawa ni swala ya mwisho naiswali. Lakini Muislamu anakuja ni kwa sababu ameona watu wanakuja msikitini au wengine wanaswali. Kwa sasa hivi watu wanaswali, wanakuambia nimefunga, acha niende nikaswali. Maana dhalika akimaliza kwamba akiwa hajafunga, fa idha salakha Ramadhan fa huwa la yusalli. Hii Ramadhani ikimuondokea na saumu pia ikampa mgongo, la yusalli, yeye hasali. Maana yake nini? Hataki mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hataki kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haitaki pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miftahul janna as-sala, ufunguo wewe kuingia peponi ni sala. Maana yake kwamba hana haja na hivi vitu, akwamba anasali kwa sababu nimefunga Ramadhani, watu wanakwenda kuswali, ameona watu wanasali na anakuja kuswali, lakini laisa lahu ghaya, hana malengo yoyote, hana natija yoyote ambayo kwamba anaitarajia kwamba mimi nasali kwa sababu nipate kitu fulani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hii swala inakuzuia wewe kutokamana na yale ambayo kwamba ni maasi ulikuwa ukiyafanya. Sasa jiulize, iwapo utaiswali kinamna hii kwa kufunda funda, itakuwa ni funguo ya kufungulia kuingia peponi, au itakuwa ni hii swala yako ya kubahatisha, alafu kisha unamalizia hapo, naambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nimeswali, watu wamekuona ndio umekuja kutekeleza sala, lakini natija ya swala wallahi haijaonekana, athari ya swala kuitoka nje hakuna. Unafunga mchana, unasali mchana, jioni unarudia kwenye gati na miraa kula, la tubali. Hii swala imefanya kazi yake, tanha anil fahshai wal munkar, imekukataza kutokamana na uovu ambao kwamba ulikuwa ukiyafanya, haijakukataza. Lidhalika hujaitekeleza hii swala namna ambavyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Lau ingelikuwa na vigezo vyote na ukamilifu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ungelikatazika wewe Muislamu, ungelitoka msikitini ukijihisi kwamba mimi sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani. Bali watu wanaacha swala ya tarawih ya sunna, wanakwenda kukaa vibarazani, anakuambia ni time kidogo, alhamdulillah, nataka kushukisha chakula, anaanza kuchoma. Waislamu, tuacheni hii tabia, tuelezane ukweli, hii tabia lazima tuiache. Kama tunataka mabadiliko kwa Uislamu na tunaitakia Uislamu khair, kwa nini hatui na ghera na Uislamu? Waislamu hawana ghera na Uislamu wao. Vipi wakafiri watakuwa na ghera na huu Uislamu? Uislamu uko ndani ya Uislamu, Uislamu ndio kila kitu kwa Muislamu, lakini wallahi hana ghera. Maisha yako ya duniani yanategemea Uislamu kama mu'min.
Na maisha ya akhira pia vile vile yanategemea huu Uislamu. Kwa nini usiwe na ghera? Mtu anakuwa na ghera na mke wake ambao kwamba amemuoa juzi jana, lakini dini ambayo kwamba inamlinda yeye kwa kila kitu fi dunya wal akhirah, wala hana ghera, haoni kama anaathiri chochote, bali anakuwa kitu na mtakwenda kuswali, basi umemaliza kufunga, tafal kama tasha, basi umefanya kile ambacho kwamba wewe unadai unakifanya au na kile ambacho kwamba unakihitaji kufanya. Lazima Waislamu watekeleze swala. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba linapendeza, amali ambayo kwamba inapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mojawapo ni swala, as-salatu ala waqtiha, tena itekeleze swala hii kwa wakati wake. Umeadhiniwa Muislamu, huna kazi ambayo kwamba unaifanya, kwa nini usifike msikitini kuja kutekeleza swala? Qultu thumma ay, qal thumma birrul walidain. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah akimuuliza akimwambia, nimemuuliza Rasulullah, kisha jambo gani lingine? Mtume alimwambia qal thumma birrul walidain, kisha kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Kwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, hapa ndipo Waislamu tunateleza, kisha wallahi hatujiulizi nafsi zetu. Mzazi wako jiulize, tangia Ramadhani umemjulia mara ngapi? Na ile iftari unayokula wewe, je, anaila yeye? Wewe umeandaliwa samaki, kuku hapa, sijui kitoweo gani hapa, pale chapati, wali pale, hapa kuna hivi, pale kuna hivi. Mzazi wako anafuturu na hivi kwenye meza yake. Huo ndio wema ambao kwamba unamfanyia wewe. Unakaa kwenye meza ya vyakula 20 unakula, mzazi wako anakalia sima kwa mchicha anafuturu. Muislamu anakuambia alhamdulillah, mzazi wangu anaendelea vizuri. Ati nimemjulia hali, nimemjulia hali. Maana wewe umemjulia hali hivi, ni kumjulia hali, umempigia simu, umemuuliza maneno, amekujibu kwa tabasamu, kwa sababu ana huruma na mwanawe. Huu ndio ukweli. Huruma ya mzazi kwa mwanawe, hauwezi kumwambia maneno maovu, ni huruma tu amekuhurumia. Lakini ukweli ni kwamba mzazi anashukuru kwa sababu ana gunia la mahindi, anatoa akienda kisaga, anarudi nyumbani kuja kula sima yake na kununua mchicha wake ili aweze kula. Hii ni ihsani ambayo kwamba tunawafanyia wazazi. Lazima Waislamu tujitazame ni sehemu gani ambayo kwamba tunahitaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwepo mwenendo huu utaendelea, basi tuna tabia au tuna kitu ambacho kwamba kitakuja kutokea kwa Uislamu, kile ambacho kwamba wewe hukitarajii. Unakuta maisha yako yanakwenda vile ambavyo kwamba hukutarajia. Kwa nini? Kwa sababu mzazi anaridhika tu, anakwambia naam, mimi niko sawa, nashukuru Allah, alhamdulillah, kwa sababu unampigia simu, unamrushia shilingi 1000 kwa mwezi mmoja, mwezi mzima wewe umetumia 20,000, yeye anatumia 1000 peke yake. Sasa nimrushie naye mzazi, nimepata hapa alhamdulillah mshahara wangu, wacha nimrushie naye 1000. Man huwa aula? Ni nani ambaye kwamba ni bora kati yako wewe na mzazi? Mzazi wako amekuwa kiasi hichi ambacho kwamba unampatia 1000 imemtosheleza, wewe hutosheki na 1000. Unataka kutumia 20,000 ndio uone umejitosheleza. Wewe na mke wako mnatamata, mna enjoy na watoto, lakini hujui zulm kwamba umetoka ni ya yule mzazi ambao kwamba yuko pale. Hizo 20,000 nyingine ni juhudi yake ya kukusomesha, unazipokea kwenye akaunti yako, zinaingia, unazigawa vile unavyotaka wewe, na mzazi wako unamsahau. Kwa hiyo jambo hili iwapo litaendelea, kwa kuwa lina kasoro ndani yake, hautaweza kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa stahili hii hayapatikani mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qultu thumma ay, huyu sahaba anaendelea anamuuliza Rasulullah, kisha jambo gani lingine? Aljihadu fi sabilillah. Mtume alimjibu akimwambia kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni namna nyingi Muislamu anaweza akalingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kupigana. Muislamu kwanza apigane na nafsi yake. Pigana nafsi yako kuacha maasi, kile ambacho kwamba ulikuwa unakifanya kabla ya Ramadhani. Hakikisha kwamba Ramadhani hii ikimalizika, mimi kitu hichi nimekiacha. Mimi nilikuwa ni mvutaji, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi. Hakikisha kwamba Ramadhani hii mimi nimemaliza. Kwa sababu gani? Ili niyapate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili niweze kutekeleza amali ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi anaweza akaniridhia, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi aniweke katika pepo yake.
Kwa hiyo kutokamana na haya mambo ambayo kwamba ni matatu, Muislamu ana uwezo, Muislamu anaweza akaikurubia hubba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ambayo kwamba tumeyataja, as-salatu ala waqtiha, kuswali sala kwa wakati wake, thumma birrul walidain, wafanyie wema wazazi wako wawili, thumma aljihadu fi sabilillah, hakikisha kwamba unapigana nafsi yako kabla ya kupigana na mtu mwingine. Hao wanatucheka makafiri kwa sababu hatujaweza kupigana nafsi zetu, kwa sababu imani zetu zimekuwa ni dhaifu. Kila siku wakituangalia wametuona ni wachache wa adabu. Akiuliza huyu ni Muislamu, anakuja na kuuliza ustadh, yule naye ni Muislamu, wale nao ni Waislamu wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu zinaonekana zina kasoro, harusi zina kasoro, kila mahali pana kasoro. Watu hawajaweza kupigana nafsi zao. Lau wakiweza kupigana nafsi zao, basi watakuwa wanaingia katika fungu hili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwamba hawa ndio wanaofanya matendo ambayo kwamba ni mema au matendo yanayopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo yatakayotupeleka sisi ili kukurubia yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Kwa hiyo insha Allah tutakapopata insha Allah fursa nyingine tutaweza kukumbushana ni alama gani ambazo kwamba zinathibiti kwa mtu ili kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ili kupendwa na wewe lazima tuone kuna alama fulani. Kwa hiyo insha Allah tukipata fursa tutakuja kutaja hizi alama, kila mmoja atajiangalia, je, hizi alama mimi niko nazo? Ikiwa huna, basi jaribu kujifanyia kwamba muhasaba mwenyewe huku nyuma, jaribu kurakibisha matendo ambayo kwamba ni mema yanapendeza mbele ya Allah, uyatekeleze ili ukurubie kidogo. Kija kitaja sababu na wewe uko miongoni mwa wale ambao kwamba wanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal-janna wa na'udhu bika min sakhatika wan-nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ajdadina minan nar. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum.